Nani wake Moureen Ngigi kwa mara ya kwanza kabisa ameonekana akimkumbatia na kumhug mzee commentator, mzee wake pale, mtoto wa Papa Francis. Moureen Ngigi huku yuko pale akiweza kumpokea binti yule Milka ambaye ndiye mfanyikazi wao, house manager anayelinda nyumba yao na mtoto wao wa kwanza kabisa kabisa CEO Santiago. Moureen Ngigi ameweza kwenda katika Kenyatronics na akaweza kupata zawadi kabisa mufti yake Milka. Alikwenda pale akamchukulia simu ya aina ya Samsung, na hapa ni mahali Moureen Ngigi alikuwa anapeleka Milka katika salon ili akaweze kwenda kutengenezwa. Lakini mabosi wa siku hizi ni mabosi wazuri sana. Kitambo sijui kama kuna mambo kama haya ambayo yalikuwa yanafanyika. Mrembo amepelekwa katika Signature Cut Spa and Salon. Hapa mambo yanafanyika vizuri sana, na ni hapa ambapo urembo umeweza kushika mambo vile unavyoweza kuona. Samsung ambayo walikuwa wanampelekea Milka katika birthday yake, ndio hiyo hapo. Ndio hiyo hapo. Nakumbuka kwamba msikilizaji, hili ni jambo ambalo limeweza kusababisha Milka kufurahia sana, ili ikaweza kupelekea mpaka Milka kulia sana na kuweza kufurahia, ni machozi ya furaha. Akaweza kumpokea pale Moureen, akaweza kumkumbatia Moureen na bosi wake commentator, kuonyesha tu furaha, kuonyesha tu upendo, kuonyesha asante. Mambo yalifanyika hivi. Hawa ni mabosi ambao wanaonyeshana kielelezo chema jinsi unafaa kuishi tu na mfanyikazi wako. Maanake huyu ni mtu ambaye umeishi naye kwa nyumba, amekuwa family, mmekaa pamoja, mnafurahia kila siku, anakufanyia mambo hapa si kule. Hivyo basi ni vizuri tukiweza kuketi na kuonyesha upendo, kuonyesha hata asante tu. Nimeona mmoja akisema pale, lakini ni hayo tu msikilizaji, tukutane wakati mwingine. Tutakuwa tunazungumza mengi katika episodes ijayo. Hayo tu kwa sasa, kwa heri.